Mimi nikikutabiria kitu lazima ifanyike.
Mwambie ile.
Naona ile gari ya John yenye anatembea naye, ile gari ya John.
Cameraman.
Mimi ndio nilimtabiria, nimwambia hii gari unaenda kuchange.
Kama ile inapita kwa barabara.
So wewe nakutabiria next year nataka ukuwe na gari. Wewe kitu ya kwanza ile inafanyanga ukioa ni gani? Mtu anaoa bibi afanyie nini?
Si kitu ya muhimu kwanza ni kukulana.
Hiyo.
Kukulana.
Atakufanya nini?
Si kukulana.
Andika majina yake hapo. Majina yake mawili.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe.
Alafu usisahau kulike na kucomment. Asante.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Mi naitwa Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV show. Au sio? Hii ni show kweli ama ni real live kabisa?
Live.
Unataka kusaidiwa nini?
Mimi hapa Jones, kwanza first of all niko na huko nikipita TikTok, niko na John kisonga songa hivi, niko na content ya maana, nika like, nika follow up.
Ulikuwa unafanya hivi. Uka like.
Sasa niko so happy tumemeet, nikachukua namba, nika follow, nime subscribe kabisa.
Ukachukua kanamba. Umefollow. Na YouTube umesubscribe.
Ndio saa hii niko na kweli kweli, hii mambo kweli kama tuko live bila wasiwasi.
Tuko live kabisa bila chenga. Na we ni Oria.
Wewe uko na habari ya wewe.
Eh? Nzuri.
Habari.
Naona
Na tuko na Oria leo. We ni Oria?
Kisii Oria.
Mkisii Mhoria ndio mimi sasa. Sisi pekee ndio tumebaki.
Hebu nikumbushe majina yako kidogo kwa haraka tu.
Sasa mimi ndio huyo Peter Wambui.
Peter wa
Ombui.
Peter Ombui.
Ombui na Wambui.
Mbui.
Sio Wambui.
Ombui.
Mbui.
Yeah.
Ombui. Ombui, eh. Kwa Matiang'i ni wapi?
Kwa Matiang'i ni hapo jirani yangu kabisa.
Ulikuwa unasema unataka kuona daktari.
Daktari ndio huyu.
Niko hapa na nimekuita kando. Mambo ya watu wawi, sitaki hata wasasi yako wasikie mambo tutazungumza hapa juu uko na kesi kubwa sana ndugu yangu.
Kesi yangu nani kubwa imekuwa shida miaka.
Uko na kesi kubwa. Kesi kubwa.
Sahii na
Asa wewe mwenyewe kabla sijaanza yangu. Sema mambo yanakuandama.
mambo yananiandama kila saa, kila mwaka, mambo ni yale yale.
Gani hiyo ndugu yangu?
Sasa mi kila mwaka napata mchumba, pata mwanamke, tukiona mwaka moja ikiisha hivi kabla ikamilike, mtu akosana yeye kwa vitu hakuna kabisa. Kitafuta mwingine nikiona mwenye kwa nyashi hivi pia nikimtafuta bado mambo yangu inaenda vivyo hivyo.
Yako na nyash.
Ya kabisa. Kadha ni shida ni nyash, nikapata mwenye kwa nyash, bado shida ni ile ile.
Sasa unasema mambo ya ndoa. Umeoa bibi wangapi saa hii?
Sasa hii ndio nimeoa tano sasa, hata nimeona wa siwezi kabisa.
Tano. Na uko na miaka ngapi?
Kwa miaka 27, 27.
27 years. Jua wewe mwenyewe kitu ya kwanza hujiamini.
Namna gani?
Unajiamini nusu, yaani unajiamini wewe ndio unaenda kutongoza ama ndio wanakutongoza?
Si mimi ndio enda kuwatongoza ama hapo sijui vizuri.
Unajiamini? Sasa tukiita hapa msichana umtongoze, tukisikia utafanya hivyo?
Jamini si venye inafaa.
Haujiamini. Kuna mambo mengi sana nimekuita kando, sitaki wazazi wajue. Niko na kesi na wewe.
Niambie.
Hii kitu si kupenda kwako. Najua hii boma si yenu. Unaishi tu hapa kimakosa. Nataka kukuambia mahali baba yako mwenyewe ako. Najua umesema Ongoya baba yako.
Ombui.
Ombui.
Mbui.
Baba yako ni Oria. Pendo ukatae. Hapa huko tu ni vile wachakundua, lakini baba yako ni Oria na huyo Oria damu yake ndiye imekuingia wewe. Unajua hivyo? Hata hii boma unapendwa kweli.
Sijui.
Unaona vile mnapelekananga ni kama huko tu, yani huko tu. Huko tu ni kama mfanyikazi. Hata bibi wako wa pili wazazi walimfukuza. Mkukosana, ulikuja tu wamemtafutia visirani, hata walimpiga alienda na macho moja. Ni ukweli ama uongo?
Ni kweli.
So unataka ubaki hapa ikuwe siri yangu na wewe ama nikurudishe kwa baba yako? Shida mimi natoka kwa baba yako Woria, mahali yako. Ako Eastleigh. Na ni mfanya biashara mkubwa sana.
Mimi nakwambia ufanye venye unaona, uamuzi ni wako.
Wewe mwenyewe ndio utaniambia, mambo mengine siwezi lazimisha. Hii boma ni yenu, wamekujua. Lakini baba yako ni Woria, my friend. Zamani si mlikuwa mnakaa Nairobi kabla mjanunua huku. Baba yako ni Woria. Hata unaona hii sura wanaangalianga ni
Kikisii unajua kuongea vizuri?
ukifunzwa saa hii Kioria unaweza shika.
Najua kiasi kiasi.
Juu ukienda huko utafunzwa Kioria.
Si ndio maana nimekuja kwako nionyeshe.
Utashika.
Hebu ongea Kikisii. Ongea kwa kamera. Wasalimie kabisa.
Ongea Kikisii ndio tujue wewe ni Mkisii, lakini hapa si kwenu.
Naki mimi sasa sijui Kisii kamili.
Kikisii.
Hujui vizuri. Bwairire, bwakire.
Unajua Kikisii vizuri?
Wakire.
Bwakire nini?
Wakire ni Wakire buya.
Buya. Uko.
Mkisii. Umeka.
Asalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ah. Sasa hii mambo ni siri mimi na wewe. Sitaki hata jirani hapo, ndio naona nimewafukuza wakae huko mbali. Sitaki wajue, waanze kuperepere, najua hapa perepere.
Hapa ni
Hapa ni Manga.
Manga.
Waanze kupiga piga mara gagi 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 mwana huyo lisuli wewe sijui nini sijui nini. Sitaki hivyo. Tunataka tuongee mambo ya watu.
Omwana nini?
Utaongelewa maneno my friend, siri ya mimi na we. Hii mambo ya watu watatu inaharibu maneno. Sitaki unitoka hapo nilamu ama ni John.
Kabisa.
Wewe unajua hapa ni kwenu. Hata huko unajua baba yako ako wapi. Si unajua baba yako ni huyu Osongo. Oh. Hiyo basi kwenu. Damu ya baba yako ndiye inakufuata, na baba yako anajua ako na mtoto mahali, lakini mama aliweka siri.
Alitoroka na yeye.
Alitoroka. Aliwekelewa na akatoroka. Mambo ya watu wawili. Usichukie mama hata usimuulize. Wewe na mimi unitafute fair. Ni utoke tu ni kama mwenye unasafiri, tuende nikuonyeshe babako ndio huyu. Na utaona mambo makubwa yenye atakufanyia. Ukiona huko ni kuzuri ama huko ni kuzuri, wewe mwenyewe uamue, sawa? Sasa uko na boma ngapi?
Mbili.
Mbili. Uamue unataka kukaa huku ama, lakini utaenda uhakikishe uko nifahamu huko. Ukiwa kuzuri ni kama mimi sasa niambie baba yangu ni mtu mkubwa kama Raila Odinga. Unafikiria atakwama hapa kwetu? Si ndaenda. Angalia mahali pesa hii. Pesa inaweza toka.
Iko.
Unaweza kuamilia hapa my friend, ushinde tu kazi ya kuoanga na kuacha, kuoa na kuacha, tafuta pesa. Hiyo jamaa ako na pesa. Baba ako na pesa.
Pesa muhimu.
Ako na pesa, ako na biashara, ako na uwezo wa kukuwekea hata supermarket. Sasa nimerudi upande ya kwanza hiyo. Umesema umeoa bibi watano akienda. Wewe kitu ya kwanza ile inafanyanga ukioa ni gani? Mtu anaoa bibi afanyie nini?
Si kitu ya muhimu kwanza ni kukulana.
Hiyo.
Kukulana.
Atakufanya nini?
Si kukulana. Kwani ndio tukulane.
Unaoa bibi kufanya? Ndio mkulane.
Hiyo ndiyo inafanya.
Kitu ya muhimu kwanza.
Sasa unakulana na nguvu za kiume hauna. Ndio maana hata wanachoka wanaenda.
Nguze.
Wanakuambia omong'ina. Kuna mwenye alikuwa anakuambia omong'ina. Omong'ina ni nini?
Mama.
Mama.
Eh?
Mama.
Uko na umama.
Mama.
Ah. Oh.
Omogaka.
Kuna mwenye alikuwa amezoea kukuambia hivyo. Namba ngapi? Yeye alikuwa namba ngapi?
Huyo namba 3.
Sasa huyo si mbaya, lakini aliona wewe una nguvu. Hata kuna jirani yako hapo ndiye alikuwa anakunyoroshea.
Huyu jirani wangu huyu John.
Kuna jirani yako hapo. Jirani sitaki kumtaja, lakini wewe nimekuibia siri.
Ulikuwa unashuku John?
Huyo ndiye alikuwa anakutengenezea, anakunyoroshea vizuri.
Yenyewe na nilikuwa nimeshuku sana.
So mambo ya bibi kuoa na kuoa sio kukula tu ndugu yangu. Kuna majukumu. Kitu ya kwanza ni hiyo ndoa, hiyo tendo la ndoa hiyo. Unatamani lakini haiko. Nikurudishie. Juu kuna wakati hiyo unajua naambianga vijana na ni muhimu sana.
Nirudishie.
Tafuta size yako ama rika yako. Huwa nasema unatafuta size gani?
V8.
Si V8 nyash kwanza.
Kuna jina alitumia ya kwanza.
Nyash.
Nyash, nyash inamaanisha nini? Size 8.
Nyash nyash bigi.
Size 8 na we mwenyewe ni Woria. Woria ni 1 GB. 1 GB inamaanisha haifiki kilo 20. Uko na kilo ngapi sahi?
Kama 600 hivi. Kama 650.
Wewe haifiki 50.
Kuna kilo 650.
Na umeoa mtu ako na kilo 130.
Uko na kilo ngapi ndugu yangu? 6.
650, 650.
Haifiki.
Wewe uko na 450.
Kama 35. Kuna 35 kg sahi wakileta hapa kilo nda confirm. 35 kg. Umeoa mwanamke ako na 130 kgs. Nguvu hakuna, na ulianza kufanya hiyo mchezo ukiwa shule. Ilikumalisha nguvu. Mtu uko primary anatafuta size 8. 130 kgs uko primary. Kama saa hii uko na 20, ulisema uko na 25 years.
27.
27.
Na umeoa bibi tano wakienda na uko sawa. Unatumia mkuka.
Ah.
Sawa. Hiyo nguvu za kiume ilienda kulingana na size yako. Ukiwa 1 GB tafuta 1 GB. Tafadhali tuelewane, hiyo ni advice pia. Hiyo sasa si kitu, hiyo si kurogwa ati nini.
Sikurogwa.
Aya, na hii kuenda na kuenda nimekwambia mahali inatoka. Mahali pangapi? Pawili. Imefuata damu ya baba yako, ingine ni hiyo size yenye unatafuta. Hata kuna mwingine ulikuwa umeoa hapa ako na nywele ya white. Hukuangalia vizuri. Alikuwa na miaka ngapi? Huyu wa mwisho mwenye ulioa wa mwisho aende ndio unitafute.
Kwa kitu ka 55 hivi. 55.
Alikuwa 50. Lakini ameweka dai huwezi jua. Unajua siku hizi kuna rangi wanapaka nywele.
Mlikuwa mnaishi town ama hapo ushago wa 50?
Hapo town.
Hiyo ni kuolewa sasa.
Aliibika kumleta kwa nyumba.
Wewe mara mingi unaolewa, sio kuoa. Mtu akikwambia habari yako, uko smart, hey, asante. Unaambiwa kuja jioni, unaenda huko. Wewe umeoa ama umeolewa?
Zote.
Ati yote.
Eh.
Ako serious. Wewe ukienda uishi na mwanamke, wewe umeenda huko, wewe umeoa ama umeolewa?
Tumeolewa.
Halafu sasa inafaa twende tuchukue mahari, si hao walete, ni hao wanaleta ama ni sisi tunaenda tuchukue?
Wao waleta hiyo mama.
Juu wewe ndio umeolewa huko, tuende tudai mahari.
Haiwezi.
Hey, my friend, uko na shida, inatakana kusaidiwa. So shida yako si kubwa, uko na akili mzuri, lakini hiyo damu ya ukoo inafaa ikuondokee. Damu ya Woria si mzuri. Woria wengi wako na tamaa, lakini hata hawajiwezi vizuri. So wewe ni Mkisii bwana, na wewe ni tena ni Woria. Unataka kuwa Mkisii ama Woria? Ukiangalia tu, ukipima huku na huku,
Mahali umesikia pesa iko.
Si mahali pesa iko.
na ikuwe siri kwanza, uende upime huko, sawa? Ukiona ni kuzuri, ambia daktari nisaidie sasa, huyu mtu atoboke, atoe pesa, mimi nitakusaidia.
Ufungue biashara.
Fungue biashara, usaidie huyu baba yako ndiye amekulea, unaona?
Si umwambie uliniambia nauza gari, nikauza gari nyingine nikachukua ingine.
Ndio hiyo, mimi nikikutabiria kitu lazima ifanyike.
Mwambie ile.
Naona ile gari ya John yenye anatembea naye,
Cameraman, unamulika huko.
ile gari ya John, mimi ndio nilimtabiria, nimwambia hii gari unaenda kuchange.
Nilikuwa na ingine kama hiyo inapita kwa barabara.
So wewe nakutabiria next year nataka ukuwe na gari na itawezekana, sawa? Kama utafuata vile nakuelezea.
Itawezekana. Tafuata.
Kwa hawa wasichana wote wenye umeolewa nao ama wenye umeoa, unataka mgani? Nikurudishie? Juu umesema unataka ndoa na nguvu ya kiume huna. Nikurudishie bibi ama nikurudishie nguvu za kiume? Chagua moja.
Zote. Taka zote.
Zote. Mgani? Namba ngapi?
Namba ya kwanza.
Anaitwa nani?
Naitwa.
Naona John huyu kijana ni mtu pia amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa. Huyu kijana amechanganyikiwa.
Kijana mdogo hivi anaolewa, my friend, heshima gani hata kwa wazazi? Unaona aje? Nimtengeneze apaki hapa ama aende kwa Woria?
Unataka kutengeneza ubaki hapa uende kuwaria. Unabaki kuwaria ama unaenda?
Kuja bwana, jikase 1 minute.
One minute bwana, my friend. One minute.
Unabaki hapa mnaenda kuwaria.
Mimi nimeamua nikusaidie. Niko nakupeleka mpaka kwa baba yako kesho asubuhi.
Nisaidie.
Uko ready?
Kesho saa ngapi?
Kesho.
Eh.
Mimi natumia mafuta yangu mimi mwenyewe.
Eh.
Na mafuta mimi huyo Woria ndiye atanilipa, atalipa mafuta nitatumia.
Sasa unajua hadi mahali anakaa?
Mtambo iko hapa my friend, nimekuambia baba yako ni Woria ako mahali.
Eastleigh.
Na hata kama nikupe homework, enda uliza mama yako. Ndio ujue si kitu hii cha nidanganya.
Sasa ataanza aje?
Enda uliza mama, mama mimi kuna kitu nimeota ndoto.
Nitamuuliza aje?
Wacha nikupe story.
Eh.
Mwambie nimeota ndoto hapa si kwetu. Nimeonyeshwa kuna niko na baba mwingine mahali. Na hii kitu inanisumbua hata kwa kila siku.
Ama aseme ango.
Mtanganye kila siku naota, kila siku naota. Naota baba yangu anataka kunitunga kisu, baba yangu ananiambia nisipotoka hapa ataniua kwa ndoto. Mama yako atafungua roho atakwambia kusema ukweli baba yako ako mahali. Akisha kuruhusu ako, akubali, unitafute unipigie simu.
Na anaitwa nani?
Tafute
Nikupigie.
huyo Woria.
Huyo Woria.
Jina sikwambii sai, we tutaenda na yeye mwenyewe anakutambua. Hata utaona vile mnafanana kabisa. Mnafanana my friend. Na vile utamuona hivi mpaka atakuwa na kitu kwa mkono ataangusha chini. Tutaenda, hatutaenda ati tukwambie mtoto wako ndio huyu. Tutaenda tujifanye tunanunua kwa hiyo duka yake kitu. Akuone hivi kuna kitu ataangusha. Andika mahali. Sawa. John, uko ready tutaenda na wewe? Kuna kitu atakuwa nayo, sijui ni nini, lakini ataangusha chini. Ujue ni kitu nimetabiri na utaiona. Sawa sawa, uko ready?
Niko ready.
Anza na nakupa homework leo ukifika jioni. Pigia mate hadithi. Mwambie niko na story.
Kwa hivyo akifika tu hivi, example, kama amefika hivi, kama ameshika tu
Mwambie niko na
Nimefika
ikimuona inaanguka.
kuna kitu atashika na ataangusha chini, kushtuka kukuona. Damu ni mzito kuliko nini?
maji.
Kuliko maziwa.
Na wewe utajua ni mtoto yake, atajua ni mtoto yangu ndio huyu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kitu kingine,
Mimi
Hakuna.
na babaka asijue kwanza. Kwanza mamaka atakuwa na wasiwasi. Vile atakuambia hiyo maneno hatalala. Sawa sawa, atajua inaweza kumharibia ndoa, lakini nitakusaidia.
Na tume nyingine simtufanya tu ni kama inawaka moto.
Ikishajulikana nitajua vile nitamsaidia isiharibu ndoa. Najua usifanye hivyo, hii maneno iharibu ndoa ya wazazi wako wenye wamekulea.
Shikilia hivi.
Sawa sawa, nitajua vile nitacheza.
sawa sawa.
Mimi ni mtu mzima naelewa. Ndio maana nimekuita kando tuzungumze watu wawili.
Wawili.
Ya, iko sawa.
Iko sawa.
Kuna swali, kitu kingine ungependa nikusaidie? Tafadhali kwa haraka tu, wewe ni kijana ama wewe ni mwanaume, sema nisaidie mahali fulani. Ulikuwa umesema unataka nguvu za kiume na nikufungie msichana namba ngapi?
Namba ya pili.
Namba 2.
Eh.
Sawa sawa. Uniandikie majina yake kwa karatasi. Unaijua?
Naijua.
Niandikie majina yake. Shika hivi nikupe kalamu. Niandikie majina yake kwa karatasi. Alafu nione vile nitakufanyia. Kalamu ndio hii. Andika majina yake hapo. Majina yake mawili. Mary Kemunto. Huyo ndo nataka akuwe bibi yako.
Ndio huyo.
Sawa. Soma hiyo jina mara tatu.
Mary Kemunto, Mary Kemunto, Mary Kemunto.
Na kuhitaji kwa maisha yangu.
Nakuhitaji kwa maisha yangu.
Siku tatu haitaisha kama hajafika. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa hii majina ukienda kulala kabla siku tatu haijaisha, ukienda kulala taja hizo majina mara ngapi?
Mara tatu.
Sema Mary Kemunto, Mary Kemunto, Mary Kemunto, nakuhitaji kwa maisha yangu. Siku ya tatu utamuona atakuja yeye mwenyewe. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kesho natarajia simu yako. Nimekwambia mafuta ni yangu. Wewe kuwa tu ready uniambie uko ready twende. Uone baba yako.
Sawa sawa. Kesho mapema.
Namba yangu siko na namba ya neno bwate.
Pigia John ama unipigie.
Eh, namba nimbwate.
Toko ngakira. Sana nimejua Kikisii.
Mapema. Eh.
Bibi yangu ni Mkisii.
Oh, ni wa huku.
Wa huko. Sasa amenifunza.
Manyete.
Utabarikiwa bwana. Next year unaenda kuwa na utakuwa na gaki gaki.
Hata daktari anajua muongelesha Kikisii. Katika buya.
Obwayire chinyende chaire ama chimbe chimondore ni nini?
Wayire.
Emondo.
Emondo.
Mondo.
Emondo ya chile.
Yayire.
Yayire.
Utanifunza. Niko Kisii, lazima nijue Kikisii moja mbili leo.
Na ile
Sawa sawa.
Sawa sawa.
ya musubati.
Hmm?
Ile musubati unaijua? Omusubati.
Omosibati.
Mapi.
Najua ndaharibu, najua Wakisii wengi wako huko, watu wa heshima wanaweza sema daktari anaharibu lugha. Taki niharibu.
So watu msubscribe.